Katika kisa cha mapito ya Pascal Cassian kupitia mfululizo huu wa masomo yangu ya siri za maisha, moja ya siku ambayo mimi ilinipa faraja sana ni siku ile ambapo Mheshimiwa Paul Makonda alitangaza mbele ya waandishi wa habari pamoja na madaktari pale Muhimbili ambao kwa kimhudumia Pascal Cassian pamoja na sisi wadau wengine kwamba fedha kwa ajili ya nauli ya Pascal Cassian kwenda kutibiwa nchini India imepatikana na kwamba Pascal atakaa siku zote kule ambazo atakuwa anapatiwa huduma na atasafiri pamoja na mke wake pamoja na daktari na kwamba kila kitu kiko tayari. Sasa hiyo siku ilikuwa ni siku ya furaha sana. Tukatumia ule muda kuweza kutoa shukrani na kuweza kumshukuru Mungu kwamba amejibu maombi. Lakini changamoto moja ambayo ilijitokeza ni kwamba Pascal alikuwa hana passport ya kusafiria. Kwa hiyo ikawa sasa ni moja ya changamoto nyingine ya kuifanyia kazi. Nikaingia kwenye jukumu lingine la kuanza mchakato wa Pascal apate passport. Lakini passport kama unavyojua, ili upate lazima uwe na namba ya NIDA. Pascal alikuwa hana namba ya NIDA. Vitu viwili hivi. Unaweza ukaona kwamba yani wakati fulani kwenye maisha kinaweza kikatokea kitu ukaona kimekamilika, kumbe bado kuna kitu kingine kinahitaji kitokee ili kikamilishe kile ambacho kimeshaanza. Ndivyo ilivyokuwa. Na wakati fulani kwenye maisha ni hivyo hivyo, unaweza ukadhani kwamba kitu umepata, kumbe kuna kingine kinasubiri kitimie ndio upate package moja. Kwa hiyo alikuwa hana NIDA, hana passport. Na huwezi kupata passport bila kuwa namba ya NIDA. Kwa hiyo ikabidi tuanze mchakato. Namshukuru Mungu kwa support ya mkuu wa mkoa Makonda kwa wakati ule akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wakaja watu wa vitambulisho vya taifa NIDA, wakafanya utaratibu wa Pascal kupata namba ya NIDA. Baada ya pale nikachukua viambatanisho vyote, nikaenda uhamiaji, nikafanya mchakato. Nashukuru kipindi kile nilikuwa na Mrisho Mpoto, huyo msanii, tulikuwa naye pamoja, tukapata ushirikiano mzuri. Pascal akapata passport yeye pamoja na passport ya mke wake. Kwa hiyo ikawa tayari safari imekamilika kwa sababu ana vitu vya kusafiria. Ikawa sasa jambo lingine limebaki, visa. Passport ikapata, visa je? Kwa hiyo ukaanza sasa mchakato mwingine. Tukawasiliana na ofisi ya mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukawasiliana na ofisi ya balozi, nikaenda ofisi ya ubalozi pamoja na daktari ambaye alikuwa sasa ameteuliwa kutoka pale Muhimbili kumsindikiza Pascal kwenda kwenye hiyo hospitali ambapo alikuwa anakwenda kutibiwa Pascal. Na sababu kubwa ilikuwa ni kwa sababu tayari yule ana historia ya mgonjwa, lakini cha pili ilikuwa ni pia kwenda kupata sehemu ya mafunzo ya wenzetu wanavyofanya. Unajua hivi vitu bwana, dunia ni kama kijiji, unajifunza kwa wenzio wanafanyaje, unapata uzoefu. Kwa hiyo ilikuwa ni safari pia ambayo daktari yule anakwenda kuona kinachofanyika na kushare experience, na yeye pia apate experience kutoka kwa madaktari wenzake ambao wamebobea, kwa sababu hiyo hospitali ambayo Pascal alikwenda imebobea kwenye masuala hayo ya vibofu tu. Kwa hiyo tukafanya utaratibu wa visa, tukaenda ubalozi tukapata visa. Baada ya kupata visa, mchakato sasa wa safari ukawa umeanza. Kwa hiyo baada ya hapo sasa Pascal akakabidhiwa pasipoti zake pamoja na visa pamoja na vitu vyote ambavyo vinahitajika kwa ajili ya safari. Na kama unavyoona katika hiyo video, ni siku ambayo Makonda alikuwa sasa akimkabidhi rasmi Pascal passport yake kusafiria, visa pamoja na ile documentation zote ambazo zinahitajika kwa ajili ya safari ya kwenda nchini India. Na tulikuwa wadau karibu wote, mchungaji Mautola Lumbe alikuwepo, kina Mrisho Mpoto alikuwepo, Flora Mbasha au Madam Flora na mume wake alikuwepo, na wadau wengine wote walikuwepo. Ikawa sasa ni safari ambayo ya matumaini, kwa sababu tumepitia kwenye mapito mengi sana tukipambana Pascal aweze kupata huduma ya afya nchini India, na sasa imetimia. Kwa hiyo ikawa ni taratibu za safari, na baada ya hapo, baada ya kama siku chache hivi, safari ya kuelekea nchini India ya Pascal Cassian ikawa imeanza, na mimi nilimsindikiza Pascal mpaka uwanja wa ndege. Baada ya kufika uwanja wa ndege tukaagana, basi akapanda ndege Akaelekea nchini India kwa ajili ya upasuaji na huduma yake ya kiafya. Na kweli baada ya kukaa kule kwa baada ya siku kadhaa, baada ya kupatiwa ile huduma, Pascal akarejea akiwa tena ameshakuwa ametengemaa. Ingawa siku za mwanzo aliambiwa atumie ule mpira kwa siku kadhaa, lakini baada ya hapo akawa ametengemaa. Huyu Pascal ambaye mnamuona sasa hivi, ambaye hatumii tena mpira, ni Pascal ambaye alikuwa akitembea, anatembea na mpira wa kuhifadhia mkojo. Nasema hivi ili uweze kujua namna ambavyo Mungu anawatendea watu mambo makubwa, ambapo wewe unaweza kuwa unamjadili mtu kwa sababu humjui, hujawahi kujua background yake, hujawahi kujua mapito yake, hujawahi kujua maisha yamempitisha kwenye nini hadi kufika hapo alipo. Huyu Pascal ambaye leo akisimama anazungumza, alikuwa ni mtu wa kitandani, alikuwa ni mtu wa kuvaa mashuka yale kama unavyoona kwenye hiyo picha. Alikuwa ni mtu ambaye anatembea amebeba mpira. Alikuwa ni mtu ambaye tunakwenda anamchangia mwenye 200, mwenye 500, mwenye 1000. Leo hii Pascal ni mhubiri mkubwa. Pascal ni mwinjilisti. Pascal ni mwimbaji na anatumika, yani muda anaotumia mwingi ni kufundisha, kuhubiri, kuonya na kukemea. Mtu ambaye alikuwa na vita ya muda mrefu. Nini ambacho nataka tujifunze kupitia hiki? Ni kwamba katika maisha haya tunayoishi, Mungu anajua siri ya ushindi wako, na shetani naye akijua kwamba wewe kuna mahali unatakiwa kwenda, kuna mahali ndipo njia ya kuelekea kwenye mafanikio yako, yeye anaanza kupambana mapema na zile njia za mafanikio yako. Yaani anaanza kuleta vita mapema ili usikwame, anaanza kukuletea changamoto. Ndiyo kazi kubwa ya shetani, ndiyo nature inayotawala, yani negative na positive. Sasa ile negative huwa inajua kabisa huyu akifika mahali fulani anatoboa, vita vinaanza mapema. Kwa hiyo yawezekana na wewe unapitia hali fulani, usichukue tu ya kawaida. Yawezekana hali unayoipitia ndio vita yako. Shetani anapambana na wewe hapo kwa sababu anajua akikuacha, ukimponyoka hapo hakupati tena. Anaanza kudili na wewe mapema. Yaani shetani kanuni yake iko hivi, ni kama biashara. Yaani ishu ya shetani na biashara zinafanana. Biashara yoyote duniani ina tabia ya kuanza kula faida yake mapema. Yaani unataka kufanya biashara leo, unataka kukodi chumba, itakula hela ya chumba kwanza. Unataka kuchukua leseni ya biashara, itakula kwanza leseni ya biashara. Unataka kupiga rangi ili ionekane vizuri, itakula hela kwanza ya rangi. Na shetani ni hivyo hivyo, anajua kabisa asipodili na wewe sasa hivi hawezi kukupata. Kwa hiyo anakuletea vikwazo, anakuletea changamoto, anakuletea matatizo. Na ndivyo ambavyo kupitia hiki kisa cha Pascal Cassian kwenye hizi siri za maisha, mimi nimejifunza kwamba shetani anajua kwamba huyu atakuwa mtu fulani, huyu anajua, na anaanza kukuletea vita mapema. Anakuletea vita ya kiuchumi, anakuletea vita ya kiafya, anaweza kuletea vita ya masomo, ukajikuta tu mtu umefeli. Wewe ukianza kulalamika kwamba umefeli, kwa nini umefeli, unahangaika hapo, unakata tamaa. Yeye ndio anapenda sasa kwamba unakata tamaa, ndio anapenda. Usikate tamaa na usikubali mtu mwingine akukatie tamaa. Hizi ndio siri za maisha.